Naitwa Charles Kayoka, na niko Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini vile vile ni mwandishi wa habari miaka mingi tu. Nifurahi sana kupata fursa hii ya kuzungumzia ziara yangu nchini Iran. Nimekwenda zaidi ya mara nne, kwa maana kama mara tano nafikiri, katika matukio mbalimbali. Kwanza kwenye sherehe ya kumkumbuka rais wa kwanza wa Jamhuri ya Mapinduzi ya Irani, Ayatollah Khomeini. Nikaenda kwenye shughuli za mikutano na ziara mbalimbali kwa ajili ya kujifunza. Irani ni nchi ambayo haieleweki kwa nje huko. Haieleweki kwa sababu taarifa nyingi tunazozipata ni taarifa zinazotoka kwenye vyombo vya habari vya nchi za Magharibi. Hatuna, licha ya jitihada zao wenyewe Irani kujaribu kutuletea habari moja kwa moja, lakini nafikiri hazitoshi kwa sababu hatuna vyombo vya habari ambavyo vinawakilisha Irani hapa Tanzania. Kwa hiyo taarifa nyingi ni zile za kusema Irani ni nchi ya terrorist, magaidi, na kusema kwamba mapinduzi ya Kiislamu yamezalisha ukosefu wa demokrasia na kadhalika, lakini watu hawajaingia Irani na kujifunza. Kitu cha kwanza ambacho hakieleweki vizuri sana ni mapinduzi yale ya Kiislamu ya mwaka 1979 chini ya uongozi wa ama hamasa iliyowekwa na Ayatollah Khomeini. Wengi wanadhani kwamba nchi ile inaishi kwa sharia, watu wanakatwa mikono na kadhalika na kadhalika, na kwamba kwa sababu ni nchi ya Kiislamu, kwa hiyo watu dini nyingine hazina fursa. Ukweli ni kwamba ile nchi ni ya kidemokrasia sana. Ukiangalia katika nchi za Mashariki ya Kati, Iran inabadilisha viongozi kila baada ya kipindi fulani. Tangu uchaguzi, tangu mwaka 1979 uchaguzi unafanyika, wabunge wanachaguliwa na rais anabadilishwa. Hilo ni jambo ambalo linafanyika na hakuna matatizo. Pili, wanawake wana nafasi katika nafasi mbalimbali za uongozi, na kama tofauti na watu wanavyozungumza, wanawake wanasoma. Actually ukienda Irani, zaidi ya 50% ya wanafunzi wa chuo kikuu ni wanawake. Tuseme 60% ni wanawake. Tofauti na nchi nyingine za Mashariki ya Kati, hasa nchi za Kiarabu ambako wanawake wananyimwa fursa hizi za kielimu, fursa za kazi. Lakini watafiti, wasomi wakubwa, walimu wa vyuo vikuu na watafiti katika tasnia mbalimbali Irani wamo wanawake pia. Irani ni nchi ya amani sana. Nimetembea maeneo mengi. Kwa mfano nilipokwenda mara ya kwanza nilitembelea Isfahan. Mimi kama mimi nilipokelewa vizuri na watu wengi walikuwa na interest taka kujua natoka Tanzania nini, Tanzania ni nchi gani, mpaka nikapewa na zawadi. Nakumbuka nilipewa zawadi ya zulia kwa sababu Isfahan ni kuna soko kubwa sana la bidhaa za kiasili za utamaduni, na ni mabingwa wa kutengeneza mazulia. Iran ni bingwa kwa mazulia kwa mkono. Nikapewa na zawadi. Kwa hiyo watu wa kule ni wakarimu sana. Sijawahi kuona chembe ya ubaguzi wa rangi au kukushangaa kwamba wewe ni mtu mweusi imekuwa kitu gani, sidhani. Iran ni nchi ambayo inajitambua. Wairani wanajitambua. Ni jambo la kawaida ukafika kule kwenye maduka ya vitabu ukakuta historia yao imeandikwa vizuri sana na miaka na miaka. Ukienda kwenye misikiti, napozungumza msikiti hapa sina maana ya ile nyumba ya ibada ambako tunakwenda tunasali tu.
Na kuondoka. Kwa kule msikiti ni kama ilivyo kwenye tafsiri ya asili ya dini ya Uislamu, ni kama ni mahali ambapo kuna maisha, kuna chuo, kuna maduka, kuna makumbusho, kuna viwanda. Wakati mwingine unakuta msikiti inakuwa ni kwa maana ya mahali ambapo tunasali ni kaeneo kadogo, lakini sehemu kubwa ni kwamba waumini wanamiliki shughuli mbalimbali za kiuchumi. Na utaenda kwa mfano, nilipokwenda Mashhad nikakuta kuna makumbusho yakionyesha historia ya Wairani kabla hata ujio wa Uislamu, nini kilikuwa kinafanyika na kadhalika na kadhalika.
Mhm.
Kwa kweli wenzetu wanajitambua sana, na kwanza katika wao kama nchi, kama taifa, lakini vile vile kama Waislamu. Nimekwenda sehemu zingine za Mashariki ya Kati, nimeenda Israeli, maeneo ya Waarabu. Sawa, kule kwa unaweza kusema kwa sababu ya vurugu na mchanganyiko wa tamaduni zilizoletwa pale na Waisraeli, watu hawako wametulia. Lakini nimeenda mahali kama Dubai. Irani inapotaka kufanya mambo yake kwa ajili ya kuilinda nchi, kulinda maslahi ya wananchi, kulinda maslahi ya nchi yake, inaonekana kwamba huo ni ugaidi. Na lakini nchi za magharibi zinapokwenda kushambulia kule Irani na kufanya fujo, wanasema hawasemi kwamba ni ugaidi, inakuwa kwamba ni jambo la haki tu wao kufanya hivyo. Kwa hiyo tusipotoshwe na taarifa hizi za nchi za magharibi, kwa sababu hizi taarifa za nchi za magharibi media zake zinadhibitiwa na nchi za magharibi. Kwa hiyo wanachuja habari kwa maslahi ya nchi za magharibi. Si rahisi sana kupata taarifa ambazo ni za ukweli na ni sahihi. Kwa mfano, mtu mwenye kabla hajaenda Iran anaweza kadhani ile nchi iko vitani na kila wakati kuna askari wanapigana, lakini kwa kweli ni nchi ya amani. Huwezi kuona askari barabarani wenye bunduki, pengine ni askari wa barabarani tu, lakini kuona askari wanazurura zurura ovyo ovyo kama ukienda baadhi ya nchi, kwa mfano kama Israeli, ukienda kila kona kuna askari, kila mahali kuna askari, na maisha yamekuwa ya kulindwa lindwa. Lakini Irani hakuna kitu kama hicho. Mtu anaishi kwa amani kabisa, na vijana wako huru kufanya mambo yao, waumini wako huru kufanya mambo yao, na watu wako huru kutoa maoni yao. Na licha ya kwamba wengi ni Waislamu wa madhehebu ya Shia, lakini watu wa madhehebu wengine na wana dini nyingine wana fursa, wanasali kama kawaida,